Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kheri hii ambayo ametujalia, na pia tunawashukuru watu wa kheri ambao wanashirikiana nasi katika kheri kupitia taasisi yenu ya Al Ameen Foundation. Hapa kama tulivyosema awali kwamba ni sehemu ya watoto ambao Mwenyezi Mungu amewapa mtihani wa ulemavu wa viungo, wanafanyishwa mazoezi na dada ambaye amejitolea kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo ili eneo lake kama mnavyoliona lilikuwa limekuwa finyu, lilikuwa limebana, bati ilikuwa imeshuka chini sana. Bati ilikuwa imeshuka chini. Kwa hiyo tumekuja tumefanya marekebisho machache yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuwafikisha. Tumepandisha bati juu, tunafanya wiring mpya ya umeme, lakini pia tunaweka plasta mpya pamoja na floor mpya, lakini pia tumetengeneza kwa sehemu ile ya mwani, tumetengeneza paa ambayo itakuwa inawakinga wao na mvua, itawakinga na jua. Yote kwa yote ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni waombe wadau wa kheri kupitia taasisi yenu ya Al Ameen Foundation, tushirikiane katika kheri zaidi ambazo zipo. Watoto hawa wapo zaidi ya 40, ni watoto ambao Mungu amewapa mtihani huwa ulemavu wa viungo. Wanafanya mazoezi, wakati mwingine huwa wanapatwa na homa za hapa na pale. Wazazi wao wako katika changamoto kubwa, kwa sababu wazazi wengi ambao wanawasimamia watoto hawa ni wale wazazi wa kike, yani kina mama. Kwa kina baba wengine wamewatelekeza, wengine wamewakimbia baada ya kupata mtihani huu. Kwa hiyo tuwashike mkono katika mengi, katika kujaribu kuwapatia mfano, kuwapatia bima ya afya za afya watoto, lakini pia chakula kwa ajili ya watoto na wao wenyewe wazazi, na mengine ambayo wewe unayaona mtu wa kheri unaweza ukayasaidia. Mfano pampas, watoto wanataka watoto mafuta, wanataka sabuni, wanataka vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo insha Allah tuzidi kuwashika katika kheri na Mwenyezi Mungu atawajalia. Kwa hiyo kazi hapa inaendelea. Naye fundi huyu anaitwa Maalim Juma, yeye anaweza akatoa salamu tu, aseme tu salamu alaikum, awasalimie.
Salamu alaikum.
Huyu shemeji yangu kusema hata hawezi, anaogopa. Lakini tunaye fundi mwingine ambaye naye yuko katika harakati hapa, anaitwa Fundi Ali, yeye naye awasalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Sheikh Ali almaarufu Chinga. Mimi nipo hapa kuwasaidia vijana wetu waliopatwa na matatizo. Mwenyezi Mungu kawapa mitihani. Sasa la msingi tubidi tushirikiane kwa ujumla sisi na nyinyi, ili tuwape faraja hawa watoto wetu, tuwape heri hawa watoto wetu, tuwajali kwa kila hali na mali, ili na wao wajisikie faraja. Kuwalipa hakuna, Mwenyezi Mungu ndiye atakayetulipa. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kila kitu, ni muweza wa kila jambo. Hawakutaka walikupenda wala hawakutaka wao wawe hivi, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe kutoka na hili zake na mitihani yake mwenyewe aliyoiweka ili kutu sisi binadamu kutupa mitihani iliyokuwa migumu, wengine wapate kuhukumiwa, wapate kufa kila kitu ila heri. Kwa naomba Mwenyezi Mungu awape faraja hawa watoto, awape heri, awape kila jambo. Mwenyezi Mungu awanusuru kwa kila maradhi, kwa sababu sehemu yenyewe tunataka sisi ndio watengenezaji, sehemu yenyewe sisi ndio watoaji, kila jambo sisi tunaomba, tunakuomba wewe mdau wowote yoyote, hata akiwa fundi, Aweze kujitolea. Sina mengi ya kuongea, ni hayo tu.
Huyu ni fundi mzuri sana, ni fundi mzuri sana, na kupitia tukio hili namuombea hata kazi kwa wadau wa kheri. Mtu kama anataka kujenga nyumba yake, anataka kuweka tiles katika nyumba yake, fundi Chinga ni fundi mzuri sana, ni fundi mzuri sana. Huyu anaweza akakusaidia katika ujenzi wa vile marekebisho au ujenzi wa nyumba. Namba yako ngapi ngapi?
0717 53 50 01.
Tena irejee.
0717.